Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC kwa kushirikiana na Ofisi ya Takwimu ya Taifa wanatarajia kufanya sensa ya vyombo vidogo vya usafiri wa majini na uvuvi kwa Tanzania bara kuanzia tarehe mosi hadi Oktoba 30, 2021. Akitoa taarifa hiyo kwa wanahabari, mkurugenzi mkuu Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC Kaimu Abdi Mkeyenge amesema sensa hiyo itawezesha kuvitambua vyombo vya usafiri wa majini vilivyopo pamoja na maeneo ambayo wanatoa huduma ikiwemo shughuli za uvuvi na usafiri.
Ya vyombo vya majini vya usafiri wa maji ambavyo ni vidogo, ikiwa ni pamoja na vyombo vya uvuvi katika maeneo ya Tanzania bara itafanyika kuanzia tarehe 1 hadi 30 Oktoba mwaka 2021. Sensa hiyo inategemewa kufanyika katika maeneo yote yenye vyombo vidogo vya usafiri wa majini na uvuvi katika mikoa yote ya mwambao wa Bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na maeneo mengine ya maji yanayotumika katika usafiri wa maji na uvuvi, kwa maana ya mito na mabwawa, ambayo yote yako katika maeneo ya Tanzania bara. Na sensa hii ni ya kwanza na ya aina yake kufanyika Tanzania bara. Ndugu waandishi wa habari, sensa ya vyombo vidogo vya usafiri wa majini katika maeneo ya maji Tanzania bara hii inafanywa ili eneo hili liwe na ubora unaostahili, na itafanywa na ofisi ya Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania ikishirikiana na ofisi ya Takwimu ya Taifa, ambao wao ndio wabobezi haswa katika masuala ya kufanya sensa.
Akieleza manufaa yatakayopatikana katika sensa hiyo kwa nchi ni kupata taarifa sahihi kuhusu vyombo, ambapo itawezesha serikali kutunga sera na mipango sahihi kwa kutumia takwimu zitakazopatikana katika sensa hiyo.
Kwa ujumla, vyombo vya usafiri majini vina mchango mkubwa kiuchumi na pia huwezesha shughuli mbalimbali za kijamii. Hivyo, kufanya sensa ya vyombo vidogo vya usafiri wa majini na uvuvi utawezesha kupatikana kwa faida zifuatazo. Moja, kuvitambua vyombo vidogo vya usafiri wa majini vilivyopo na maeneo ambayo vinatoa huduma za usafiri au kufanya shughuli za uvuvi, kitu ambacho kilikuwa hakipo. Mbili, kutengeneza kanzidata kwa maana ya database ya vyombo vidogo vya usafiri majini na uvuvi Tanzania bara, na kanzidata hiyo itatumika katika kuboresha sera, mipango, utekelezaji na usimamizi wa sheria, kanuni na maagizo ya kiudhibiti kuhusu ulinzi, usalama wa usafiri wa majini na kuzuia uchafuzi wa mazingira kutokana na tafiti ambazo zitakuwa zikifanywa kwa kutumia taarifa sahihi. Tatu, sensa hii ina manufaa makubwa ya nchi kwa kuwa itatupatia taarifa sahihi kuhusu vyombo vidogo vya usafiri wa majini na uvuvi, na hivyo kuwezesha utungwaji wa sera na mipango sahihi kuhusu vyombo hivi kwa kutumia takwimu sahihi itakayoongeza mchango wa uchumi wa rasilimali za maji kwa maana ya blue economy katika kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi, kutengeneza fursa za ajira na kupunguza umaskini nchini. Nne, kusaidia ufuatiliaji wa matokeo ya utekelezaji wa sera au mipango mbalimbali yanayohusiana na sekta ya uchukuzi, hususan usafirishaji kwa njia ya maji na uvuvi. Tano, kukusanya takwimu na kuwezesha ufanyaji wa tafiti mbalimbali, ufanyaji wa maamuzi na uwezeshaji wa biashara na uwekezaji kwenye biashara kuhusu vyombo vidogo na usafiri wa majini na uvuvi kwa ujumla. Sita, kuwezesha kuwa na takwimu za rejea kwa maana ya kuwa na taarifa ambazo zimetunzwa na ni sahihi kuhusu vyombo vidogo vya usafiri wa majini katika ngazi ya taifa, mikoa, wilaya na maeneo mengine ya usimamizi kijiografia, na hivyo kuwezesha uchukuaji wa hatua, ufuatiliaji na ufanyaji tathmini ya hatua katika maeneo mbalimbali nchini.
Aidha, mkurugenzi Mkeyenge amewataka wamiliki wa vyombo na manahodha kushirikiana na wadadisi wa sensa katika maeneo yao ili kuwezesha kupata upatikanaji wa taarifa sahihi kupitia vyombo vyao.
Wakati wa kufanya sensa hii, ndugu waandishi wa habari, wataalamu kutoka TASAC, NBS na idara ya uvuvi watafika katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania bara yenye vyombo vidogo vya usafiri wa majini na uvuvi kwa ajili ya Ufanyaji wa sensa hii. Hivyo basi, Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania linatoa wito kwa wasafirishaji, waendeshaji, wamiliki wa vyombo vidogo vya majini na wananchi kwa ujumla katika mwambao wa Bahari ya Hindi, maziwa, mito na mabwawa kujitokeza na kutoa ushirikiano kwa wadadisi watakaopita katika maeneo yao ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa sahihi na kufanikisha sensa hiyo ambayo kama nilivyokwisha elezea hapo awali ni muhimu kwa maendeleo na ukuaji wa uchumi kwa nchi yetu.
Zoezi la sensa la vyombo vidogo vya baharini litahusisha maeneo ya Tanzania pekee, ambapo linatarajiwa kuanza Oktoba mosi na kukamilika Oktoba 30, 2021. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.